Allah mlani fulani na fulani na fulani. Mlango ushatangulia, tuliwahi kuwazungumza majina na mimi nakumbuka kama watatu. Alimlani Safwan ibn Umayya, akamlani na Al-Harith ibn Hisham, na akamlani Abu Sufyan. Aliwalani. Aya kateremka akamwambia Mtume usifanye hivyo. Sasa mtu akiona hizi dalili anaanza kusema zinapingana. Qur'ani imemkataza Mtume kuwalani watu, na hapa Mtume tena anawalaani Wayahudi. Pako tofauti. Tunapenda kuambia mashabab, vijana sana, hawa vijana ambao kuna na jazba ya kukufurisha na jazba ya kubidiisha. Juzi juzi tulikuwa vijana wameshamiri sana kupenda kukufurisha watu bila misingi. Leo tumepata vijana wanapenda sana kubidiisha watu bila misingi. Hawa wanafanana sana. Nikikumbuka kisi tulikuwa tunawanakish wale walikuwa wanapenda kukufurishana, walikuwa wajirejei. Hata uwe na elimu zaje, ukiwaambia wanakuhama, wanakutuhumu, wanakuchukia, wanakutupia majina mabaya. Kibaraka wa Marekani, anapenda dunia, hataki akhera, anaogopa jihadi. Na leo vijana kubidiishana vile vile, kafara sairihani waradiai liban, kana kwamba ni farasi mbili za mzee Rehani, ziko zinafanana sana, na kana kwamba wamenyonya ziwa limoja, yani maana yake kana kwamba ni mapasa vile vile. Hata uwe na maelimu yaje, ukiwakataza jamani, kubidiishana si misingi, si hii. Hata uwe na elimu yaje, wallahi wanakukataa, wanakuhama. Hata uwe na elimu yaje, wanakuchukia na wanakutweza, wanakuvisha misumari ya miba na majina mabaya. Hili nimeliona kwa shekhe wangu Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badri. Nimewahi kumsikia mtu katika wao vijana anatutahadharisha tusiende kwenye darasa za Sheikh Abbad. Wallahi anatutahadharisha, anatuambia msiende kwenye darasa za Sheikh Abbad. Mashehe wametutahadharisha. Mashehe gani walikutahadharisheni? Mbona mwasimi, mbona hawatangazi hadharani? Wanaogopa kutangaza hadharani. Bali nimekusomeeni kwenye darasa langu lililoisha, kwenye audio zangu zimetoka karibuni, maneno ya Sheikh Saleh Suhaimi. Vijana wanasema Sheikh Abbad na Sheikh Ibn Uthaymeen ni mashekhe hawajui manhaji wala hawajui watu. Wanasema watu wanawatukuza baadhi, wanawakubali baadhi ya mashehe wa bid'a, hawajui manhaji. Na mimi nadhani mtakuwa mmesikia juzi juzi mtu ananiambia sijui manhaji. Nikisema kama kisa anavyotaka yeye, kila mtu akiwa mtu wa bid'a kama kisa anavyotaka yeye ataniambia najua manhaji, lakini kosa langu ni kwa sababu nimemkhalifu katika mwenendo huyo. Wallahu almusta'an. Watukufu wa Kiislamu, kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwalaani Wayahudi na Wanaswara kijumla, lakini kuwalaani ainan, hiyo ndio inakatazwa. Pako vitu tofauti, kulani kundi fulani na kulani mtu fulani. Kulani kundi fulani inajuzu kwa sababu washakufa watu ambao wamelaaniwa kweli na watakufa watu ambao watalaaniwa. Lakini kumlani mtu mmoja, mathalan Myahudi fulani bin fulani au Mnaswara fulani bin fulani, ukamlani, haujui anaweza akasilimu kesho akawa Muislamu mzuri. Na hawa watu watatu ambao Mtume alikuwa na walani, Allah akamkataza, wote wamesilimu wakawa Waislamu wazuri. Ni wanne aslan, ni wanne wote tuwahi kusema kwenye darasa loisha, lakini mnakumbuka watatu, wote wamesilimu. Ndio vile unaweza kusema Wasufi ni kundi la bid'a, Makhawariji ni kundi la bid'a, Mu'tazila ni kundi la bid'a, lakini fulani ibn fulani katika kundi la kisufi au kundi la kiashaira kusema ni mtu wa bid'a, hilo linaomba mambo marefu, sio hivi hivi. Ittakhadhu qubur anbiyaihim masajid. Kwa nini Wayahudi wamelaaniwa na Nasara? Ni kwa sababu wamefanya kaburi za mitume zao ni misikiti. Yuhadhiru ma sana'u, Mtume anasema maneno kuwatahadharisha watu yale waliofanya. Walaula dhalika ubriza qabruhu, na kama si Mtume swalla sallam kuogopa hivyo kufanya kaburi lake ni msikiti, kaburi lake lingefichuliwa. Ghaira annahu khushiya an yutakhadha masjida, Mtume sallallahu alaihi wasallam kaburi lake limefichwa kwa kuogopa lisitengenezewe msikiti. Alipokea Imam al-Bukhari na Muslim. Wali Muslimin an Jundub radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qabla an yamuta bi khamsin wa huwa yaqul inni abra'u ila Allahi an yakuna li minkum khalil fa inna Allaha qad ittakhadhani khalila kama ittakhadha Ibrahima khalila walau kuntu muttakhidan min ummati khalila latakhadhtu Aba Bakrin khalila. Katika Muslim kutoka Jabir, kutoka kwa Jundub radhiallahu anhu, anasema nimsikia Mtume kabla hajafa kwa siku 5, anasema mimi najiweka mbali kumfanya yeyote miongoni mwenu rafiki ule wa nguoni, wa karibu kabisa, wa siri. Kuna ule rafiki yako unampa siri zako zote, kwa sababu Allah tabaraka wa taala amenijalia mimi ni rafiki wa karibu sana, kama jinsi alivyomfanya Ibrahim ni rafiki wa karibu. Na ingebidi mimi kumfanya mtu rafiki wa karibu, hangekuwa isipokuwa Abubakar, hangekuwa isipokuwa Abubakar. Ala wa inna man kana qablakum kanu yattakhidhuna qubura anbiyaihim masajid ala fala tattakhidhu alqubura masajid inni anhaakum an dhalik. Mtume akasema waliokuwa kabla yenu walikuwa wanafanya makaburi ya mitume wao ni misikiti, basi jueni nyinyi msifanyi makaburi misikiti na kukatazeni. Kabla ya Jafa Sheikh, tena hadithi kwa Sahih Bukhari, Sahih Muslim, muttafaqun alayhi. Mtume akataza habari za kuweka makaburi misikitini. Faqad naha anhu fi akhiri hayati thumma innahu la'ana wa huwa fi siyaqi man fa'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakataza jambo hilo, anataka kufa, kabla ya kufa siku 5, bali akashinikiza na laana. Hilo jambo lidogo, hilo jambo lidogo. Sasa cha maajabu leo pako vijiji vya Waislamu wanaweka makaburi misikitini. Akifa wali kama jinsi wanavyodai wenyewe, wanaweka kaburi kwenye msikiti. Subhanallah. Tena Waislamu, na hili jambo limezagaa kwa masufi sana. Araaitum, mmeona sasa Waislamu. Nimekunukulieni kauli ya Sheikh Fauzani jana hafidhahullah, anapokuwa anakosoa baadhi ya vijana ambao wanashikilia jamii ya Saudia ni jamii ya bid'a. Asili ya watu wa Saudia ni watu wa bid'a, masalafi ni wadogo. Hawa vijana wenye wanakazia. Sheikh Fauzani akawa anawakosoa, anambia sio kweli. Saudia ni nchi ya sunna isipokuwa watu wachache. Na ukichunguza Saudia na Burundi hawapishani sana, isipokuwa labda Waislamu, nakusudia Waislamu, isipokuwa hawa tu ni Waarabu wale wa Afrika. Lakini ukiingia msikiti wa Burundi na msikiti wa Saudia, misikiti mingi, yani unafika tu Saudia unaingia misikiti kama mikumi 15 Saudia, utakutana na maimamu wanaenda kisunna, na utasikia misikiti ni ya kisunna, wala hutaona kaburi. Na Burundi ndio hivyo, ukiingia misikiti mingi ni sunna tu, hautasikia mambo ya uzushi Lakini nenda kwenye nchi jirani jirani ya Saudia na nchi jirani ya Burundi, utakutana kuna misikiti, kuna makaburi, kuna mambo ya uzushi misikitini. Kwa hiyo nchi yetu ni nchi ya sunna, walillahi alhamd. Sasa baadhi ya vijana tunakuja kutambulisha manhaj salaf Burundi, au wanapoteza wakati. Unakuja kutambulisha kitu ambacho kimetambulika. Almaruf la yuarraf, kinachojulikana kinachotambulika kitambulishwe. Wewe ndio labda ufundishe ukomaze, sawa, lakini unajua kutambulisha ishakatambulika zamani, wazee wetu wametuzaa tumetambua. Unajua kutambulisha kitu tunakijua. Wassalatu indaha min dhalik wa in lam yubna masjid wa huwa ma'na qawliha khushiya an yuttakhadha masjida fa inna as-sahabata lam yakunu liyabnu hawla qabrihi masjida. Mtume sallallahu alayhi wasallam akakataza isitengenezwe msikiti, usitengenezwe msikiti kwenye kaburi. Na ndio pale akasema ameogopa kaburi lake lisidhihirishwi kwa kuogopa kaburi lisitengenezwi juu yake. Maswahaba hawakuwa naogopa kwamba watatengeneza msikiti kwenye kaburi lake, bali malengo hapa ni kukataza wasisali kwenye kaburi. Maswahaba hawakuogopa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kaburi lake likiwekwa nje hadharani watatengeneza watu msikiti. Maswahaba hawakuogopa hilo kwa sababu walikuwa wako kwenye dini na wanajua kama ile jambo ni libaya. Lakini kwa nini walificha kaburi la Mtume? Walificha kaburi la Mtume kwa kuogopa mtu asije kulisalia, mtu asije kusali kwenye kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kullu mawdi'in qusidat as-salatu fihi faqad ittakhidha masjida bal kullu mawdi'in yusalla fihi yusamma masjida kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahura. Na kila sehemu watukufu wa Islam imekusudiwa ndani mwa swala, basi imefanywa msikiti. Kila sehemu ambayo ukikusudia kusali, basi ile sehemu umeifanya msikiti. Bali kila sehemu mtu anasali ni msikiti. Kama jinsi ilikuja kwenye hadithi ya Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, nimejaliwa ardhi yote ni msikiti na sehemu ya tahara. Yani maana yake dini yetu ya Kiislamu walillahi alhamd, au tuseme sheria yetu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumerahisishiwa kila sehemu unaweza ukasali. Wale watu wanakuwa kazini wanashindwa kusali, tu kazini, tunawaambia salini kazini huko huko. Huko huko kazini salini. Sio mpaka uende msikitini, hasa msikiti uko mbali. Salim. Inasema watu wa zamani ndio ilikuwa ni hivyo. Walikuwa na sehemu muayyana takatifu, haijuzu kumwabudu Allah isipokuwa kwazo. Kama jinsi Allah alivyomwambia Musa, innaka bilwadi almuqaddasi tuwa, huko kwenye bonde ambalo ni litukufu. Wali Ahmad bisanadin jayyid an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu marfu'a inna min shirari nnas man tudrikuhum as-sa'atu wa hum ahya walladhina yattakhidhuna al-qubura masajid wa rawahu Abu Hatim fi sahihi. Kwenye Musnad Imam Ahmad upokezi mzuri kutoka Ibn Mas'udi, hadithi inafika kwa Mtume swalla sallam, anasema hakika katika watu wenye shari wale watu ambao watadirikiwa na kiyama wao wako hai. Watu wenye shari ni watu watadirikiwa na kiyama wako hai, yani siku kiyama kitasimama, wale watu ambao watakuwa hicho kipindi ni watu wenye shari, na watu wengine wenye shari ni wenye walitengeneza kwenye makaburi misikiti. Hadithi pia alipokea Abu Hatim katika sahihi yake. Watu kwa Kiislamu, huu ndio mlango wetu wa leo. Hatutoumaliza kutokamana na gisi mmesikia ni mrefu na uko na mambo yetu, huenda tukaumalizia kwenye darasa litakalokuja. Mimi hapa nimetayarisha faida kama 8 kutoka kwa ulimu wa Ibn Uthaymeen rahimahullah, kisha insha Allah kwenye darasa lingine tutakamilisha faida zilizobakia kwa ulimi Ibn Uthaymeen kidogo, pia na ulimi wa Sheikh Saleh Sindi hafidhahullah wa raah wa sadada khutah wa rafa'a qadrahu wa sha'nahu. Faida ya kwanza itakuwa ni kuhusu ziara za kutembelea makaburi. Ziko sampuli mbili.